Siku za hivi karibuni serikali ilitoa taarifa ya kusitisha zoezi la ajira serikalini, na ilisitisha ili kupisha mazoezi makubwa mawili, mojawapo kuhakiki watumishi wake, lakini la pili ilikuwa ni kupitia upya muundo wa serikali. Sasa mazoezi yale mpaka sasa hivi bado yanaendelea. Yanaendelea kwa maana zoezi ya usitishwaji wa ajira kwa muda linaendelea kwa kuwa halijakamilika au mazoezi yale hayajakamilika, na matamko yale tunaamini bado yako kama yalivyo. Ajira serikalini zimesitishwa kwa muda. Sasa katika hali isiyokuwa ya kawaida, juzi tarehe 29 na jana tuliona taarifa ambazo sisi tunaamini za uongo. Taarifa ile ilidai kwamba Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma inatangaza nafasi wazi 1000, na yule aliyetoa tangazo kwa madhumuni ambayo anayajua mwenyewe aliwataka Watanzania wenye sifa na uwezo waweze kujaza nafasi wazi 1101. Sasa na alizidi kubainisha kwamba taarifa hiyo au ajira hizo zinahusu waajiri wawili, katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na mtendaji mkuu wa Wakala wa Misitu Tanzania au TFS. Na aliendelea zaidi kuzisambaza katika mitandao ya jamii ya kijamii ikiwemo Facebook na WhatsApp. Sisi tunaamini kwamba anajua kabisa taarifa zile kwamba hazina ukweli wowote, ni za uongo. Sasa tumewaita kwa sababu hali ile imezua taharuki kidogo na imeleta usumbufu kwa wadau wa sekta ya ajira na wananchi kwa ujumla pamoja na serikali. Sasa sisi tunachoamini kwa upande wetu, pengine mtu yule aliingia katika tovuti yetu au aliweza kudownload matangazo ya nyuma na kuchukua matangazo. Tulivyoangalia kumbukumbu kwa matangazo ile sisi tulitoa tarehe 9 Julai mwaka 2015. Sasa alichokifanya mtu yule mwenye dhamira mbaya, sisi tunasema dhamira mbaya kwa sababu ni tangazo la uongo, alifanyia mabadiliko ya tarehe na kuweza kuli modify kwa jinsi alivyoona yeye nafaa. Na sasa yeye alisema tangazo lile ni la taasisi mbili, lakini sisi wakati ule tulitangaza kwa taasisi nne. Mojawapo ni Wakala wa Misitu Tanzania TFS, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, Bodi ya Rufaa ya Kodi TRAB, pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwa hiyo tunawaomba mtufikishie hizi taarifa kwa wananchi na kuwaambia kwamba taarifa zile zinazosambaa sio za kweli na wazipuuze. Tunachoweza kuarifu tu kwamba taarifa zetu za ajira sisi tunazitangaza kupitia kwenye tovuti yetu ambayo ni maarufu sana na watu wengi wanaifahamu hata kupitia simu za mkononi, yenye anwani ya www.ajira.go.tz.